Yedzi hadzo Mwashetani haya nzo bai. Shetani kutoka lugha.
Haya, asante. Kwanza kabisa Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Governor wa Kwale, mabishop na mareverend, kina mama na kina baba, asalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi nyote. Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba unipe nafasi hii kidogo na mimi nijitakase. Leo nataka nieleze hii Mwashetani Kidigo inamaanisha nini. Kuna Wadigo hapa? Tuko eh? Mwashetani ni maneno matatu kwa pamoja. Mwa iko kando, sheta iko kando na ni iko kando, sivyo? Ukiangalia katika lugha zote za Kibantu, ni ni kuuliza swali, wasema nini? Sawa. Mwa ni wingi, sivyo? Ukisema mwa unazungumzia neno ambalo wamezidi zaidi ya mmoja, sivyo? Kiswahili ukiangalia Mwashetani utasema ni watoto wa Mwashetani. Yaani mwa ni wingi na mwa ni mtoto wa Kiswahili, sio? Lakini Kidigo kusheta. Kusheta ni kutakini, yani kutia shati ndani ama kupalilia wakati tunapalilia mimea. Sasa wakati wa nyuma majina yalikuwa yanapeanwa kulingana na vitendo vinavyofanyika. Wazee walipokuwa pale, kukawa kuna wazee wengine wana sheta, yani wanapandisha mimea, wanapalilia mimea. Sasa wale wazee wakaulizwa, mwasheta nini? Yani munasheta nini? Tuko pamoja? Ndio maana alipozaliwa babu yangu akaitwa Mwashetani. Sasa pronunciation ama lafi ya sawa ya Mwashetani sio Mwashetani hii tunaisema, ni Mwashetani. Tumeelewana? Kwa hivyo sio ile ambayo ilikuwa ikilaaniwa hapa. Asanteni mabishop na Mungu awabariki. Mimi kwanza kabisa namshukuru naibu wa rais kwa sababu naibu wa rais umetuleta sisi sote pamoja. Umeleta wanasiasa, umeleta watu wanahubiri mambo neno la Mungu, umetuleta sisi kila mmoja tukawa tuko katika kikapu kimoja. Leo tumefika hapa kama wabunge ili kudrum support ya rafiki yetu, ndugu yetu ambaye ni Benjamin Tayari, na kuwa nyuma yako, kwa sababu naibu wa rais wewe kila sehemu. Wengine wanakuja wakija Kwale, hata juzi kuna mmoja alikuwa Lungalunga, alikuwa hata ule mkutano wangu mimi nikipanga wa CDF umejaa kuliko ule ambao ulijaa. Ile ni dhihirisho tosha, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukija Kwale unakuja na sababu.